Jana taarifa kubwa kumuhusu Ben Pol na Anerlisa ilikuwa ni Anerlisa kumfikisha mahakamani Ben Pol iwapo ataendelea kumtaja au kumhusisha kwenye mazungumzo yake au mtandaoni. So hii ndio ilikuwa story kubwa sana kuhusu hawa ambao walianza kwenye mahusiano ya kimapenzi na baadaye kufunga ndoa ambayo ilihudhuriwa na watu wachache, lakini sasa hivi ambacho kinaendelea ni Ben Pol amedai talaka yake. Si unanielewa? Na limekuwa ni jambo fulani hivi ambalo kila mmoja ameamua kuzungumza kwa namna yake, kwa sababu imekuwa ni gumzo kubwa pia huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuona mtoto wa kiume akitaka talaka. Inakuwaje hii? Mbona jambo fulani hivi ambalo haliko sawa? Ben Pol atakuwa anakutwa na nini kwenye ndoa yake? Kila mmoja anajiuliza hilo na majibu yuko nayo yeye mwenyewe. Leo kumeamka na taarifa pia hii rasmi kutoka kwake Ben Pol, na amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye pamoja na Anerlisa kuitalafiana, lakini mpango wa talaka ambapo umefikia. So leo ikiwa ni April 30, tunaenda kumaliza mwezi wa 4, Ben Pol amethibitisha kuwa yuko kwenye mchakato wa kutalakiana na mkewe Anerlisa Mungai kutoka +254. Hapa anazungumzia Kenya, mchakato ambao unaendelea kwenye mahakama ya mwanzo jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ben Pol ameandika taarifa hii: shauri la talaka. Ben Pol angependa kuthibitisha uwepo wa shauri la talaka dhidi ya mke wake linaloendelea katika mahakama ya mwanzo hapa Dar es Salaam. Mahakama bado haijatoa talaka wala maamuzi yoyote mpaka pale litakaposikilizwa na kukamilishwa. Masuala haya ni ya binafsi sana, na kwa kuwa shauri linaendelea mahakamani, Ben Pol asingependa lizungumzwe zaidi kwa heshima ya pande zote na kwa kuheshimu kazi ya mahakama. Pia anaomba nafasi ya faragha kwake na kwa familia yake katika kipindi hiki kigumu. Anawashukuru kwa uelewa pia kwa familia, marafiki na mashabiki wote kwa support mnaoendelea kuonyesha uongozi wa Ben Pol. So hii ni taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi ambao anafanya nao kazi Ben Pol kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Wewe unahisi ni sawa hichi ambacho Anerlisa ameweza kukifanya kwa kaka yetu Ben Pol? Bado sijajua tatizo ni nini, lakini nitaendelea kufuatilia kwa karibu na kuweza kufahamu. Wewe ulikuwa ukifuatilia mahusiano yao na kufahamu kuhusiana na penzi lao kwa muda mrefu. So fanya hivyo sasa hivi kwa kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment na endelea kutufuatilia SamMisago TV.